Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika YouTube channel yetu ya Chakula TV. Na kama bado hauja subscribe, ni kuombe kwa moyo wa upendo kabisa, fanya hivyo, pata nafasi ya kusubscribe. Lakini pia pata nafasi ya kumtumia mtu mafundisho haya mara baada ya kuwa umekwisha kusikiliza. Leo nina jambo la baraka ambalo Mungu ameniwekea ndani ya moyo wangu kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya dunia yote nzima. Basi nikuombe kabisa ufuatilie hatua kwa hatua ili uweze kuelewa kitu ambacho Mungu amekuandalia katika siku hii ya leo. Basi na tupate nafasi ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Baba wa mianga, asante Yesu kwa rehema na ukuu wako na upendo wako. Baba, tufundishe, Baba, tuelekeze katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Leo nitazungumza kwa nini watu wanakula mchele, wanakula udongo, wanakula raba kwa maana ya mapira, wanakula mkaa, wanakula sabuni. Wengine wanapenda kusikia harufu ya mchanga au harufu ya udongo. Hii ni shida ya kiroho ambayo watu wengi hawafahamu tatizo ni nini. Namkuta tu ni mtu anapenda tu kula mchele, anapenda tu kula udongo, kula pemba, anapenda tu kusikia harufu ya udongo, harufu ya mchanga, anajisikia vizuri. Wengine wanakula mapira, wengine raba, raba ndio mapira ya. Wengine wanakula kucha, anatafuna kucha. Kwa nini watu wanapenda kula vitu vya namna hiyo? Leo nitazungumza hapa kwa namna ya kiroho na utaelewa sababu ni ipi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 14, maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kuna kitu kinaitwa roho ya nyoka ambayo inafanya kazi ndani ya maisha ya watu. Na dalili mojawapo ya kwamba mtu amefungwa au amekamatwa na roho ya nyoka ni anakula mkaa, anakula mavumbi, anakula udongo, anakula sipemba, anang'ata kucha, anakula kucha, na wakati mwingine anapenda kusikia harufu ya udongo inanukia vizuri ndani yake. Nyoka aliambiwa utakula mavumbi. Ukimwona mtu anakula mchele, usifikiri anapenda ladha ya mchele. Anachokipenda ndani ya ule mchele ni ile harufu ya mchele, harufu ya vumbi ndani ya mchele. Mchele una ladha ya vumbi, mchele una testi ya vumbi. Kwa mtu ambaye anapenda kula mchele, usifikiri ya kwamba anapenda kula mchele, anapenda ile ladha, ile testi ya mavumbi. Kwa hiyo nyoka chakula chake ni mavumbi. Kwa hiyo unamkuta mtu sasa anakula pemba, anakula udongo, anatafuna kucha zake, anatafuna raba, anakula sabuni. Kila anachokipenda kwenye sabuni, sabuni ina harufu ya vumbi fulani ambayo inafanana kabisa na harufu ya vumbi. Na ndio maana wale wanaofuga nyoka wanafahamu hili kwamba kuna wakati wanatumia sabuni kama chakula cha nyoka. Mimi nimetokea kule kijijini kule Chato ndani ndani, walikuwa watu wanafuga nyoka. Kwa moja chakula cha nyoka ilikuwa ni sabuni, anapewa sabuni na anatafuna na anakula. Sasa nisikie, roho ya nyoka inafanya kazi kwenye maisha ya watu, na ni roho ambayo inaharibu uzazi. Hasa watu wamekamatwa na roho ya nyoka kwa ajili ya kuharibu uzazi. Na roho ya nyoka inapata nguvu mara tu mtu anapoanza kula hizo sabuni, anapoanza kula huo udongo, anapoanza kula hiyo mikaa, anapoanza kula huo mchele, anapoanza kula au anapopenda kusikia ile harufu ya mchanga au udongo kwenye maisha yake. Na ndio maana watu wote ambao wanakula udongo, wanakula pemba, wanakula sabuni, wanatafuna kucha zao, watu ambao wote wanapenda harufu ya mchanga, asilimia 99.9 wana changamoto na mambo ya uzazi. Asilimia 99.9 wana changamoto ya mambo ya uzazi. Ukikutana na mtu ambaye ana shida ya uzazi, kama ni mtumishi wa Mungu, Swali la kwanza muulize, unakula nini ambacho sio chakula? Atakueleza mkaa, atakueleza udongo, atakueleza pemba. Unamkuta ni mama alizaa mtoto mmoja, amekaa miaka 10 hapo katikati hajapata mtoto mwingine. Nini? Anakula udongo, anakula mkaa, anapenda harufu ya udongo, anapenda harufu ya mchanga, anakula sabuni, anakula raba, anatafuna raba. Roho ya nyoka imewafanya watu washindwe kuzaa watoto kabisa, lakini pia imewafanya watu mizunguko yao, kama ni dada au ni mama, mzunguko wake wa hedhi uharibike na mambo mengine ya kuhusu uzazi yaharibike. Sikia mtu wa Mungu, nilikutana na mama mmoja ambaye alikuwa na changamoto ya kula udongo, tena udongo ambao una mfano wa mawe, mpaka meno yake yameharibika yote, yamevunjika vunjika. Baada ya kumwombea, kumbe alikuwa na shida, alikuwa na roho ya nyoka ndani yake, na the more anavyokula ule udongo, ndipo ambapo roho ya nyoka inapata kasi ya kumharibu mwanaye wa kwanza, ambaye alikuwa hana kazi, ambaye alikuwa hana chochote anachokifanya, amesoma, hataki kazi, amesoma, anavuta bangi. Kwa the more mama anakula sana ule udongo, ndiyo roho ya nyoka inapata kasi na nguvu ya kuharibu sana mwanaye. Kwa hiyo kuna uzazi kwa maana ya watoto, kuna uzazi kwa maana ya mambo ya kuanzisha, mambo ya kuzaa yameharibika kwa sababu ya mtu kutafuna udongo. Hawa ndio wale watu ambao anapanga kuanza jambo fulani, haanzi. Maanake roho ya nyoka inazuia mtu kuzaa. Kwa hiyo dalili mojawapo ya kwamba unateswa na roho ya nyoka inafuatilia maisha yako ni ishara ya nje ya wewe kula udongo, kula pemba. Na ndio maana mama akishika tu mimba anatamani udongo, anataka mchele. Nini? Nyoka anataka aje aharibu uzazi. Maandiko yanasema ya kwamba nimeweka uadui kati yako wewe na uzao wa mwanamke. Nyoka amewekewa uadui kati yake yeye na uzao wa mwanamke. Na ndio maana sasa mama akishika mimba, lazima huyu nyoka atafute kila namna ya kupata chakula, apate nguvu ili afanye vita na uzazi na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo swala la mtu kula udongo, kula mkaa, kula mavumbi, kula sabuni, kula laba, kula kucha ni swala la kiroho. Ni roho ya nyoka inapata kazi, inapata nguvu ya kuharibu uzazi wake. Tuna watu ambao leo uzazi wao umeharibika, hawana watoto. Tuna watu ambao leo alizaa mtoto mmoja, uzazi ukakata. Kuna watu ambao leo mizunguko yao inasumbua sana, mizunguko yao wanawake inasumbua sana, ni kwa sababu tu ya wao kuwa na roho ya nyoka ambayo inapata nguvu sana, inapata nguvu sana kwa ajili ya kula udongo, kwa ajili ya kula laba, kwa ajili ya kula hayo mapira, kwa ajili ya kula hizo kucha, kwa ajili ya kula ule mchele. Na acha nikwambie mtu wa Mungu, tafakari kuhusu maisha yako kwenye masuala ya uzazi. Halafu tafakari na namna ambavyo unabugia sana udongo, unavukula sana mchele unapokaribia kuzaa jambo. Kuna watu wameshindwa kuanzisha familia, kuanzisha ndoa, wameshindwa kuanzisha miradi, kuanzisha 1 2 3, kuanzisha ujenzi, ni kwa sababu tu ya hiyo roho ya nyoka inayoshughulika na masuala ya uzazi. Tuna watu ambao mimba baada ya miezi miwili inaharibika. Nini? Nyoka anapata nguvu sana baada ya kulishwa udongo, baada ya kulishwa mchele. Maana mtu anapokuwa anakula mchele, hapendi mchele, anapenda ile vumbi, ile vumbi ya mchele. Katika miaka michache hii ya utumishi ambao Mungu amenitia, nimekutana na watu wengi sana ambao wanakula udongo, wanakula mkaa, wanakula laba na wana matatizo ya masuala ya uzazi. Na baada ya kuwa tumewaombea, hapo hapo tuliwapa kula ule udongo, walishindwa kula. Hapo hapo walipewa kula ule, walishindwa kutafuna mchele. Alitapika, mwingine alitapika, akatapika, akashindwa kula ule mchele, akashindwa kula zile laba, akashindwa kula ule udongo. Nini? Roho ya nyoka kazi yake ni kuharibu uzazi.
Na inatumia mavumbi kujishibisha. Isaya 65:25, mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Mavumbi ni chakula cha nyoka. Mika 7:17, kitabu cha Mika 7:17, watayalamba mavumbi kama nyoka, watayalamba mavumbi kama nyoka, kama vitu vitambaavyo juu ya nchi. Watatoka katika mahali pale walimojificha wakitetemeka, watakuja kwa Bwana Mungu wetu kwa hofu, nao wataogopa kwa sababu yako. Watalamba mavumbi kama nyoka, kama vitu vitambaavyo juu ya nchi. Anelamba mavumbi, manake anayekula udongo, anayekula mchele. Mchele ile testi ya mavumbi ndio anapenda mtu. Laba ina testi ya mavumbi, lakini pia sabuni zina ladha ya mavumbi. Anayekula mavumbi ni mtu ambaye anashambuliwa na roho ya nyoka, na lengo kubwa ni kuharibu uzazi. Tafakari tu changamoto ulizonazo kuhusu masuala ya uzazi ni kwa sababu ya huo mchele unaokula. Sio wali, mchele, mchele unaokula. Sasa kuna wengine hapa ni Wasukuma hawafahamu tofauti kati ya wali na mchele. Nimesema mchele. Kuna watu ambao tafakari kwa habari ya kucha unazotafuna. Kuna mtu nikutana naye yeye, yani kucha sio kwamba anatafuna kucha, anakata kucha anaweka kwenye kisahani, alafu anakuwa anakula kucha, kucha. Hey. Roho ya nyoka inaharibu uzazi. Wewe unajua mfumo wa uzazi wako unavyokusumbua. Wewe unaelewa una changamoto na masuala ya uzazi. Leo Mungu amekwambia shida ni nyoka unayeomba kila siku, unamlisha tena. Unakemea kila roho inayokuzuia usizae, lakini baada ya hapo nyoka unamlisha. Unakemea mimba zinaharibika, lakini ukishashika tu mimba unaanza kutafuna maudongo. Unakemea watoto wameharibika nini? Kwa sababu ya kile unachokula. Anayeharibu kizazi ni nyoka. Ndio maana kizazi kilichoharibika Yesu anakiita kizazi cha nyoka. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema nyie mlio wabaya? Kwa kizazi kimeharibika kwa sababu ni nyoka. Nikuombe mtu wa Mungu, na njia mojawapo ya kwamba umefunguliwa kwenye matatizo ya uzazi, hebu jaribu tena kula udongo uone kama utasikia test au ladha bado ni ile ile, ni tamu, basi jua bado haujafunguliwa. Na ndio maana sisi tulikuwa tunaombea mtu mwenye changamoto na masuala ya uzazi ambaye anakula vitu vya namna hiyo, tunakuombea alafu unakula udongo hapo hapo kwenye maombi, unakula mchele wako, ukiweza kuula tunajua hujafunguliwa. Lakini ukitapika, ukishindwa kuula, tunajua umefunguliwa na nenda na amani ya Bwana. Na baada ya muda fulani mtu anapata nafasi ya kushika mimba. Karado shakata montakaraba. Ninakuombea kwa Bwana, wewe ambaye roho ya nyoka inajishibisha kwako, roho ya nyoka inajishibisha kwako, inashiba kwako, inakula mavumbi kwako, inakula udongo kwako, na inaenda kuharibu watoto wako, kuharibu uzazi wako, kuharibu mipango na maono ulionayo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo roho ya nyoka inayojishibisha kwa raba, kwa mkaa, kwa mavumbi, kwa mchele, toka mwachie, toka mwachie. Napeleka moto, napeleka moto. Ewe joka, ewe joka, ewe joka, ewe joka unayeharibu uzazi wake, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie. Manta karadosakataya paya. Hautaharibu uzazi wake, hautaharibu uzazi wake, hautaharibu uzazi wake, hautaharibu uzazi wake, hautaharibu uzazi wake. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Namtangazia kwa neno la Bwana, hata kula tena mavumbi, hata kula tena mchere, hata kula tena pumba, hata kula tena, hata kula tena, hata kula tena mkaa, hata kula tena, hata kula tena, hata kula tena sabuni, hata kula tena kucha, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu na akubariki sana. Na niombe, nenda kajaribu tena kula mchere, jaribu tena. Ukiona hauwezi kula tena, basi jua Mungu amekufungua na uzazi wako na mfumo wa uzazi wako utakuwa salama, na biashara utazaa, na ndoa utazaa, na miradi utazaa, na nyumba utazaa, kila kitu utazaa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Jina langu ninaitwa Mwalimu Mussa Mussa, na nikuombe tena kwa moyo wa upendo kabisa.
Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Chakula TV, fanya hivyo, subscribe. Lakini pia tumia nafasi kuchukua ya mafundisho kuwatumia watu wako wa karibu. Kufanya hivyo ni kufanya kazi ya Mungu pamoja na sisi. Namba yetu ya mawasiliano ni hiyo inayopita hapo, unaweza ukawasiliana na sisi na Mungu akubariki sana. Tunapatikana Dar es Salaam hapa Tanzania. Ubarikiwe sana. Shalom, shalom. Amen.